Roho mmoja ambao ni mbaya sana. Kuna roho ambayo inaitangwa aje? Uhinga na Kiswahili ni nini? Uhinga, unafiki, na Kiingereza hypocrite. Pretender, eh? Hypocrite. Tuiite hapo, eh? Si hypocrite ndio mzuri, eh? Hypocrite, spirit of hypocrites. Hypocrite, roho ya unafiki. Unafiki. Ninapoongelelea mambo ya unafiki, nataka kumaanisha aje? Wale watu ambao wametulia sana, lakini ni watu mbaya. Munisikize tu vizuri, maana ninaingia kwa hiyo mahubiri. Unafiki. Unafiki ni kitu mbaya sana. Hata heri yule mtu ako kiberembere kiberembere, lakini ako sawa. But unaona hiyo roho ya wale, kuna watu huwa wananyamaza, hawaongei. Hata kama atafanya tu mambo tuwili, lakini ndani ni choma. Ni kama sasa, hebu angalia stima. Waya ya stima imetulia tu, hata haina maneno mingi. Hata unaweza iguza tu huko nje vizuri, lakini jaribu kukaa ni kama unaidunga na nini? Na shindano. Hata kama unaenda kuidunga na shindano, utaona cha mtema kuni. Maana ukiifikia tu na shindano, kama umeshika shindano, haijalishi hata kama shindano ni kidogo, itakuonga. Bwana Yesu asifiwe. Nao hypocrite, wale watu ambao ni hao, umewaitaje? Wanafiki ni watu ambao wanajifanyanga sana. Mtu mnafiki ni mtu anaangalianga akiwa mbali, anapanga. For example, kama mwizi. Mwizi hakujangi kujinyosha hivi ati akiangalia vizuri, anakuwa akipeleleza. Kwanza anaangalia masaa yako ya nyumbani, kama anataka kukushika ngeta, anapelekana na wewe hapa na pale. Huwa anakuwinda akiwa mbali, anakuwa kama cameraman. Ako mbali ni wewe anawinda, anaangalia, anapelelesha maisha yako, anapeleleza aone ni nini umenunua, ni nini iko kwako. Hata atatembea kwako vizuri, anaweza kuja kwako tu na njia ya kunywa maji tu, ako very humble, lakini anakupangia. Hypocrite. Anaweza kutembea kwako, anaweza kuwa kwa maisha yako akiwa mtu very humble, haongeangi sana, hachangii sana, lakini ni mtu anaweza lipua kitu kiishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe Reverend Joseph. Bwana asifiwe Pastor Simon.
Amen.
Yes. Hypocrite ni wambaya. Na hao hypocrite ndio tunasemanga wako na hii spirit ya Absalom. Mtu Absalom, yule Absalom mtoto wa Daudi alikuwa na hiyo spirit, na tunaenda kuangalia katika kitabu cha Samueli wa pili. Kila mmoja fungua hapo. Samueli wa pili 15. Maandiko inasema ya kwamba huyu ni Absalom, alikuwa anataka kunyakua utawala wa baba yake. Imagine mtoto umelea Frank, umelea Jeff, alafu arudi aje akugeuke. Kuna watoto wako hivyo, na ninapoongelelea hivyo naongelelea washirika na watoto wetu wa nyumbani, vile huwa wanafanya. Roho ya Absalom imekuwa ikifanya kazi ndani ya watu bila watu kujua, lakini leo tunaenda kuitabua, naye Mungu atatubariki. Mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa baada ya hayo Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Huyu ni Absalom anajitengenezea magari. Kuna brother yake alitengeneza gari zikiwa na sababu fulani, lakini hii ni gari ya sifa. Mjue Absalom aliua.
Kuna mtu aliua, ambapo tutakuja kuhubiriwa siku nyingine tujue aliua nani. Aliua ndugu yake ama ni mke wa ndugu yake? Aliua ndugu yake. Yes. Absalom aliua ndugu yake na akatoroka. Akatoka kwa hiyo mboma. Akaenda nchi za mbali. Alienda mahali panaitwa Geshuri kama sikosei. Akahamia huko akatoroka kwa sababu ya babake asije akamfanyia kitu. Na tunaona hapa hii story ya Absalom, mnisikize tu vizuri. Ni kurudi, amerudi kutoka kule, akarudi kwa baba yake kwa nyumba ya Daudi tena. Na tumeona pia mtu mbaya ni mbaya tu. Ile roho iko na Absalom ni roho mbaya. Tunaona ukisoma nyuma, ukisonga nyuma na huko 14 inaongelelea brother yake, sijui anaitwa Tauni ama anaitwa nani, ambaye aliitwa na Absalom aende amtetee kwa babake ili arudi, lakini anakataa. Tunaona Absalom akituma watu wake waende waakishe moto kwa shamba ya brother yake, kumaanisha huyu Absalom ako na roho ya kudestroy. Roho ya kudestroy. Na ndio hiyo tunasema ni mtu anajifanya mzuri lakini kumbe ni mbaya. Sasa hapa tunaona akijitetea kuingia kwa nyumba ya Daudi tena, na ameshaingia na amejitengenezea magari. Amejitengenezea yani gari na kundi la watu. For example nitasema nini? Kitambo watu walikuwa wanatengeneza magari, punda nini ndizo iwe inawabeba na watu wake. Kama vile for example naweza jitengenezea bodyguard. Bwana Yesu asifiwe. Sijapewa na serikali but nijitengenezee wangu. Wale watakuwa wananilinda nikienda pahali nijioneshane nilikuwa nimeheshimika sana. Kuna ule ambaye for example kuna wale ambao watumishi wakienda crusade mahali na hawajatumana wapewe. Serikali tu inasema na kupatikane kundi za jeshi ziende zilinde mkutano wa fulani pale, anapewa nini? Anapewa ulinzi kutoka kwa onda ya serikali. Lakini kuna ile ya mtu binafsi mwenyewe. For example vile tuliambiwa mambo ya mavazi. Mavazi, kuna mtu anaweza jitengenezea kola, suti nini na ajiite na avae hizi nguo na akuwe yeye ni mchungaji, lakini hakuna mtu ambaye alimshikilia mkono kumpeleka hivi. Kama vile Daudi, kuna ule alimshika mkono wa kumwagilia mafuta na ajulikane kuwa yeye ni Bwana asifiwe. So Absalom, maandiko yanasema ya kwamba akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele zake. Bwana asifiwe. Tena Absalom huondoka, tafadhali msilale, hiyo usingizi ni ya kimapepo. Tena Absalom huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu humwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani la Israeli. Sasa hapa tunaona Absalom angelisimama kwa mlango ya babake. For example, roho ya Absalom ikiwa ndani ya watu, ni watu wa kupinga baraka zako. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa anasimama pale kwa mlango. Mtu akitaka kuona mfalme alikuwa anamuuliza, umekuja kufanya nini? Yaani anatangulia. Kuna watu wako na hizo roho za kutangulia. Ulikuwa unataka kuona nani? Pastor Florence. Ah, niambie Kenya ulikuwa juu aliniacha huku, we unaweza ukaniambia. Na kumbe anakuambia umwambie ndiye ajue story yako, lakini hana suluhu ya hiyo. Utamwambia tu mahitaji yako, umwambie, ashajua story zako. Hata ukikuja, hata atarudi akwambia kwamba pastor atakuja saa 8. Kwa hivyo hata ukikuja kumuona already ako na story yako. Spirit of Absalom ya kutangulia na kuattack. Ni mtu amenyamaza sana, lakini ndani ni choma. Watu wa kuchochea, watu wa vituko na sarakasi. Spirit of Absalom, roho ya kukupembeleza ndio ichukue kile kiko chako. Absalom, ukisikia mtu anaitwa Absalom, ujue kuna hiyo spirit. Majina iko na nguvu. Sasa hapa ni mtu akikuja kuingia kwa babake kuona mfalme, ashatangulia pale na ule mtu ampe mahitaji, na kumbe Absalom hatasuluhisha. Anataka tu ndio, for example, nisikilize tu. Kuna ule mtu anatakanga kujiona yeye ako hapo Before uone pastor, we nione. Unampea juu anajifanyanga kwa close sana na mchungaji. Umpatie maneno, umpatie maneno, ashajua shida yako. Ataanza kukuattack. Atakuattack na ile kitu ulimwambia. Bwana asifiwe. Kama naongea na kuwaimbia lala by mulale, mimi sina shida. Naye Absalom humwambia, tazama maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Sasa ona, ameanza kuataki. Mtu ule akija kumpatia mahitaji yake, anamwambia aje? Hai, kwani hamsomi maandiko ama mmelala? Anamwambia maneno yako ni mema yenye haki, yani wewe unafaa usikilizwe. For example, umepeleka case pale polisi, alafu papatikane mzee anazunguka hapo tu, atijua na kuanga huko, anaanza kukuuliza shida yako. Usimwambie. Atakwambia ni kweli hiyo kesi yako ni kali, lakini hata kusaidia, anataka kujua ni nini mumefanyana. Ako na roho ya Absalom. Anamwambia aje? Ati ni kweli maneno yako yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Ona Absalom anamwambia hakuna mtu alikuwa amewekwa hapa akusikilize wewe. Na mbona Absalom umenisikiliza wewe? Yaani ni mtu ambaye alikuwa anasimama kuwataki watu wale wanakuja kwa mfalme. Wivu. Hawa watu wanakuanga pia na wivu. Na mtu ako na wivu huwa anaua. Anaweza ua maono yako. Na ndio unaona ukiwa na jambo unataka kufanya, usiannounce mbele za watu. Kuna watu wanajaribu kuattack, kama vile mliona kuna wale walijaribu kuattack hiyo ordination, lakini hawakufaulu. Kila kitu kilikuwa sawa. Hata mtu akisema sitoi ndio isikamilike, kuna yule mtu alisimama kwa hiyo gap. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of Absalom ikiwa kanisani mkose kuijua, mtastukia mnapea mtu ambaye ni wrong person, mnampea mahitaji yenu, alafu then kazi yake ni kulipua tu, ni kulipua, ni kulipua. Bwana Yesu asifiwe. Tena Absalom, number 4. Tena Absalom husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu nimpatie haki yake. Unaona vile Absalom anaongea? Anasema heri kungewekwa mtu mwenye nini? Hau. Yaani ni kama anajipigia ndebe. Anataka kuonyeshana, kujionyeshana. Juu mimi nimekaa hapa nikiwasikiliza mahitaji yenu. Heri hii nchi, maana yeye ni kukuja amekuja haku, alikuwa ameshatoroka. Sasa anataka kuonyesha wananchi ya kwamba yani hiyo muda yote mmekuwa na mtu ambaye hawasikilizangi. Ati anawaambia aje? Laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi, yani ningekuwa mtu wa kuamua hizi kesi zenu. Heri ningekuwa. Yani anataka kujipatia sifa. Kuna kitu anawauzia, kuna kitu anataka wamuone, kuna jambo anataka kwa watu. Ushaiona mtu akisema heri ungeniita mimi, maana hiyo kitu kingekuwa sawa. Na hawezi. Hawezi. Ama tuseme ulikuwa kwa shida fulani na huyu mtu aanze kukuambia heri ungeniambia hiyo shida tungetatua kitambo, na ni uongo. Ako na roho ya Absalom. Bwana asifiwe. Anamwambia laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi. Yaani anaangalia anaona babake hajui kitu, na ni yeye amekuwa akirudisha watu kwa mlango. Sasa anataka kuwaonyesha Daudi hasikii, baba yangu hawasikii nyinyi. Laiti mimi ningewekwa hapo niwasikilize mimi. Na ni yeye anatangulia. Mtu akikuja kuona mfalme, yeye anatangulia, anachukua maneno, alafu hata baba hajui kama kuna mtu alikuwa anamtafuta. Mfalme hajui kama kuna mtu alikuwa na shida, anamtafuta.
Na remember, kuna mchezo ilichezwa ndio Absalom arudi home. Kuna mama alicheza mchezo mahali ndio Absalom arudi home, maana alipretend, akajifanya anaomboleza kifo cha ndugu yake, kifo cha mtoto wake, ndio aweze kuingiza Daudi box, ndio Absalom arudi home. Nisikize vizuri, maana hizi ni story ambazo si za jaba. Hizi ni story ambazo zinaweza zikakutoa pahali. Maandiko yanasema ya kwamba ati laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu nimpatie haki yake. Muongo huyu, muongo huyu aliua na akatoroka. Sasa anataka kujipigia dembe ati heri mimi ningechaguliwa, heri nyinyi mungeni, hey. Anataka kumaanisha ningewasaidia. Tena ikawa hapo alipokaribia mtu yeyote kumsujudia, hunyosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Sasa huyu ni pretender original. Wakati Absalom alikuwa anarudi nyumbani, alijifanya na akajifanya anainama mbele ya baba yake. Ndio babake akamshika haraka, maana alikuwa anataka kuonyesha baba, ninanyenyekea hata kama niliua baba. Aliinama mbele ya baba. Ukirudi kule nyuma 14, baba akamshika mkono haraka. Ushaiona watu wale wanaenda kuinamia mtu maana wamemtenda vizuri, alafu anashikwa haraka haraka, anambushu, anamshika. Hivyo ndivyo sasa jamaa ameanza kujifanya vile babake hufanya watu. Anachukua eneo ya baba. Hawa ni mapretender. Hawa hypocrite ni wabaya sana. Wanataka kuharibu ofisi ya baba yake. Huyu Absalom anataka kuharibu ofisi ya baba yake Daudi. Neno la Mungu linasema ya kwamba na mtu angemsongea akae kana kwamba anamuinamia, Absalom alikuwa anamchukua anamwekelea hagi ya oi pole karibu, oi pole pole, na ni mnyama. Kuna watu wako hivyo, anajifanya mnaomba na yeye, kumbe anaomba kinyume na wewe. Pretender are worse than murderer. Namba 6, hivyo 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 ndivyo Absalom alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu. Na hivyo Absalom akawadanganya watu wa Israeli. Huyu muongo huyu alifanya hivyo. Waisraeli wote wale wote walikuwa naenda kuona Daudi mfalme ili atatue shida zao. Kumbuka huyu Suleiman alikuwa anatatua makesi. Kwa hivyo mfalme ni wa kutatua kesi. Lakini sasa hapo angalia hapa Daudi, hakuna mtu aliweza kusongelea Daudi kwa sababu Absalom alishaingia. Na kila Absalom, I mean, for example, mtu angeleta kesi hakuwa anaingia tu. Kuna wale watu walikuwa naona Absalom ndiye kiherehere yako pale tu. Sasa yeye ni mtoto wa baba. Najua sasa yeye ni mtoto wa baba, yeye ndiye kusema. Anakuuliza ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka kuona babangu? Na maybe baba hata ako hapa tu sitting. Anamwambia baba ametravel yuko. Ulikuwa unataka kumwambia aje? Uliona watu wako hivyo kwa maofisi? Boss ako hapo ndani na anataka kukuambia boss hayuko. Ako na roho ya Absalom. Sasa huyu jamaa alidanganya Waisraeli wote ili atichukulie nafasi ya baba yake. Absalom, roho mbaya sana. Roho ya kutawanya, roho ya kugawanya, roho ya kufuruga, roho ya kuua. Alikuwa anachukua vile babake alikuwa anafanya. Maybe mtu amekuja na kesi mbaya, kesi mzito, na wakati anakaribia Daudi, Daudi alikuwa mtu wa huruma. Alikuwa anashika ule mtu akienda kuinamia mfalme, anamshika anamwambia, woi mwanangu, acha kulia, niambie shida yako. Daudi anaambiwa shida, anatatua hiyo shida. Lakini sasa wakati Absalom alirudi, najua aliua ndugu yake kule kwa vita, wivu. Sasa kila mtu akikuja kuona mfalme anasimama, na maandiko inasema ya kwamba akaharibu watu wote wa Israeli, kumaanisha yani watu wote wa Israeli wakajua bila Absalom hauwezi ona nani? Ufalme.
Akasimama. Kuna wale watu husimama hivi mbele ya mchungaji. Usione mchungaji, tatizo lako lisisuluhishwe. Kuna wale watu wanakuataki kwa mlango, unaenda wapi? Na anaweka mikono hivi, hakuna kuingia hapa. Kuna wale watu wako na hiyo roho. Unataka kujisaidia mahali na anakwambia choo zimejaa watu, na ni vile amekuangalia tu hivi, amekukagua, hataki uingie huko, enda ukijiharia kwa barabara. Yaani ako na hiyo roho ya kukutesa. Yaani Absalom alisababisha watu wengi waangamie. Why? Mashida zao hangeweza, maana hakuwa na ile roho ya kutatua. Sasa ona, kila kesi ikikuja anakuangalia tu, anaitatua kulingana na vile ulivyo. Na yeye hana hiyo uwezo, baba ndiye ako na hiyo uwezo. Anakuambia wewe enda. Enyewe uko sawa, hiyo mwenye amekukosea hata yeye anafaa apigwe, lakini wewe rudi. Badala angeacha baba atatue ile kesi. Baba alikuwa anatatua aje? Ati ni akina nani hao wanakuinukia huko? Kama Mungu aishivyo, hakuna mtu atakuguza. Mfalme angetoa onda yule mtu asiangamizwe. Lakini Absalom akiingia katikati, hata huyo mtu tuseme hata alikuwa anaenda anaangamia. Why? Haitatatuliwa. Kuna mtu pale atamwambia umeenda kunisema kule kwa mfalme, sasa umerudi, hata hakuna security umepewa. Ule mtu analimwa mangumi mangumi, anauawa. Kwa sababu onda imetoka kwa Absalom, haijatoka kwa mfalme Daudi. Sasa we ukilala usiseme sijakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Absalom aliwatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu. Na hivyo Absalomu akawadanganya watu wote wa Israeli. Maandiko inasema aje? Hata ikawa mwisho wa mwaka, miaka, maji ni sasa ni miaka kama huyu jamaa anadanganya. Hata ikawa mwisho wa miaka 8, Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebron. Muongo huyu. Kule alikuwa ameenda, alikuwa ametoroka kwa sababu ya matendo mabaya. Sasa anadanganya mfalme baba yake, ate nimpatie ruhusa niende nikatoe nadhiri. Nadhiri anataka kuonyesha babake, niliweka nadhiri na Mungu huko, niachilie niende nikatoe sacrifice. Sasa baba anamwachilia aende atoe sacrifice, na ni sifa, maana already amegawanya watumishi wa Daudi, ameshadanganya watu wengi. Maandiko inasema alijitengenezea magari na akajishikia watu 50 mabodyguard. So anaambia babake, sasa watu wataona kweli ni baba ametoa oyo order, enda. Sasa kajamaa kanaambia babake, niruhusu niende kule nilikotoka nikavunja ile nadhiri yangu na Mungu, kumaanisha anadanganya Daudi babake, naenda kumtolea Mungu sacrifice. Muongo kabisa. Na ni nini huyu jamaa anataka? Anataka, maana alishajichukulia sifa huku kwa mfalme Daudi. Sasa anataka kuenda sehemu ile ingine, sasa ndio ajulikane kuwa yeye ni mkubwa. Watu wanajitengenezeanga sifa, wanakuanga na roho ya Absalom. Nisikilize tu, huenda hii kitu itakusaidia. Ati kwanza anasema, maana ati hata ikawa mwisho wa miaka 8, Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebroni. Maana mimi mtumishi wako naliweka nadhiri hapo nilipokuwa nikikaa Geshuri katika Shamu. Nikasema, kama Bwana akinirudisha Yerusalemu kweli, ndipo nitakapomtumikia Bwana. Sasa hata anadanganya na jina la Mungu. Na Gashethi, anaitwa Gashethi ama ni Gasheti? Geshuri. Geshuri ni mahali alitoroka baada ya kuua. Na alitorokea Geshuri ndio babake Daudi asimuangamize kwa sababu ashaua ndugu yake. Sasa anadanganya baba ati ninaenda Geshuri Kwenda kumtolea Bwana sadaka huko, lakini ni njaro ako nazo, ako na nia mbaya, aende huko akajisukulie sifa, ndio watu wajue yeye ndiye mfalme sasa. Na Daudi amenyamaza tu. Naongelelea wale wazazi wananyamaza tu, mtoto anatenda mambo yake hapo na umwambii. Mtoto anachuna ule mwingine na anamwambia nyamaza, na hauongei baba. Huyo mtoto ana take over. Kuna kitu anachukua, anachukua mamlaka ya boma yako. Huyo mtoto anapiga wale wengine na anakimbia kwako kukwambia baba ulikuwa unatafuta kiatu ya rangi gani, na saa hiyo ameshaumiza mwingine huko. Na ukienda kumuuliza nani analia, kwa anakujaribu kuconfuse na maneno. Baba na ile kitu kwani huja nini? Huyo ako na roho ya Absalom. Hivi karibuni atachukua mamlaka hiyo kiti yako we baba. Huyo mtoto atakalia. Wale wazazi ambao mtoto anafanya mambaya na hawamuonyi, wanaogopa wale watoto, jua wanakuondoa kwa hiyo kiti chako. Hata mama, mtoto anafanya mambo na umuonyi, ati atakasirika, ati kababaka atakasirika. Jua anakutoa kwa hiyo level pole pole, anakuonyesha we ni bure. We mzazi, wewe ni bure kabisa. Na wakati huo mtoto atachukua mamlaka hiyo boma, listen and listen again. Hata wewe baba utakula kichapo. Mjaisikia watoto wamepiga baba, wameua hadi baba. Maana roho ya Absalom hakuna mtu aliiona aikemee mapema. Unaona mtoto anakuja ngumi wapigane na babake mzazi. Roho ya Absalom anatoa mtoto, anatoa baba kwa kiti chake kama baba mzazi, anataka kuwa mzazi mtoto kwa hiyo boma. Kumaanisha mtoto akikalia hata baba ni mtoto kwake. Spirit of Absalom. Wale watoto huinuka, hawataki kusikiliza mzazi, wako na hiyo roho ya Absalom. Mzazi akiongea hivi na wewe unaongea hivi. Nataka kuonyesha mamako ni mjinga, babako ni mjinga, guka yako ni mjinga, shosho yako ni mjinga, wewe ndio unajua sana. Umelaaniwa. Inakuanga uko na laana. Maana Absalom anaanza kutawala kwa hiyo mboma bila nyinyi kujua. Lazima mfungue macho. Watoto hao wadogo mumeshika hivi Eliza anaweza kuwa na ile spirit bila wewe kujua. Yeye mtoto ndiye kusema. Umepika mayai na ni ameitisha, anaimwaga chini, nataka mchele. Unapika mchele, nataka ugali. Unapika ugali, nataka juice. Unatawaliwa. Mwekelee kofi na umwambie ugali ni hii utakula, kama ukuli ndio ukalale. Hiyo roho ikiwa ndani ya mtoto itakuwa, itafika mahali atakuaibisha mbele ya wageni. Uko na nyumba yako umeweka curtain, spirit of Absalom ikiwa ndani ya mtoto atakuanika wazi. Akwambia baba, kwani mamu humkutandika kitanda yenu? Atoanishe curtain zote. Aanze kuambia wageni stori za kwenu zoni zote. Baba alikeleleza mama. Unajua usiku tulikula mchele na baba hakukuja na hakuwa na pesa. Na baba amesema kesho tunaenda Nairobi na mama haendi. Jua liko sana. Mama chune ule mtoto mwambie funga mdomo. Watoto mnatoka na wao mnaenda. Anaenda akitangaza mahali mmeenda. Haulizi mzazi mnaenda wapi, lakini anataka kujua kupitia kwa mtoto. Mnaenda wapi? Tunaenda kwa shosho. Watu washajua mnaenda kwa shosho. Mwambie stori za kwetu. Weka kifuli bwana. Usiambie watu mahali tunaenda. Mtu akikuuliza mahali tunaenda, mwambie tumeenda tu, tunarudi, tuko hapa tu, tuko within. Tunaenda kwa shosho. Alafu tukifika, mama amesema yeye ataenda huko kwao, juu kwao ni Karibu tu hapa, helelelelele, katoto kanapeana, kanapeana, kanapeana. Badala ya wewe mwenyewe ungeshatangazia wamama uwaambie mahali unaenda, mtoto ndiye anachukua hiyo nafasi yako. Why? Ulimruhusu kuongeanga chochote chochote chochote, na uzai mwambie funga hiyo mdomo. Unalea mtoto akutoe kwa hiyo kiti wewe mwenyewe. Mtoto anapiga wale wengine na umuulizi, siku moja atakuwekelea kofi. Roho ya Absalom iko huku. Mtoto akiambiwa fanya kazi, yeye anarudisha geti na anaenda zake. Huku atarudi jioni akiwa mlevi, anaongelesha baba vile anataka. Namwambia wewe ulitoka wapi? Nani alikwambia unizae? Mtoto Absalom anakuta mama amepika chakula kile yeye mwenyewe hataki, anakigonga teke, na si yeye ametafuta, baba ndiye ametafuta, lakini mtoto amesema sikuli na anaigonga teke. Roho ya Absalom ikiwa ndani ya mtoto huwa inafanya wazazi hivyo. Wazazi, usilie machozi, wekele ule mtoto strap moja nzuri international. Akiangalia hivi, akiangalia hivi, anaona baba, baba, baba. Watoto, watoto. Na ninapoongelelea watoto, naongelelea hata watoto wa kiroho. Wale wanapindua serikali ya kanisa, wale wanapindua serikali ya mboma, wale wanapindua serikali hii tuko nayo. Ni watu ambao wanakuanga very silent. Wanapenda kunyenyekea sana, but it's very poisonous. Anapimia hivi akiwa mbali. Anajua nikirusha tu aka kamshale mchungaji ako chini. Ama anapitia kwa huyu dada ndiye anifikie mimi. Roho ya Absalom. Na kuanga makini sana. Ukisikia nikihubiri hii neno sijaisoma leo. Ni neno nimesoma, napeangwa maneno mengi na Mungu, ndio pia niangalie kanisa vile ilivyo. Nikikuona uko na hiyo roho, najua vile nitakukujia. Na nikikukujia, ukijua nimekujua, unatoroka. Maana sijalala. Mungu amenipatia macho ya kiroho niangalie nione. Siwezi thubutu kulala. Nikilala hapa patapandwa vituko. Mliona kama ni mchezo nikiwaambia kwamba hii madhabahu, na si ati naringa, ni ukweli, ukweli mtupu. Hii madhabahu si madhabahu ya washerati. Haiwezi ruhusu, hata ukija hautajua ukitoka. Why? Kuna malaika huwa anafanya kazi mahali hapa. Na ndio utastukia mtu ni very anajua kuhubiri sana, but inamkataa. Unahubiri but si hapa. Utahubiri neno linakurudia. Why? Neno la Mungu linasema wacheni usherati, lakini after some days tunamuona na huko, ama utasikia, maana itakuaibisha. Hata mimi nikiwa mchungaji niko very sensitive sana. Yes. Madhabahu hii sipikiangi hapa. Sifuliangi nguo hapa. Hii ni madhabahu ya Mungu. Mungu anashuka kuchukua na kufanya mambo yake. Lazima tuwe watu wa kusikiza mchungaji. Lakini Absalom akiwa kanisani na mchungaji amelala, itapinduliwa. Lakini mchungaji kama hajalala, aha, mtaondoka, mtamuacha tu. Siwezi funga kanisa. Mtakuwa mnaulizana na huko. Kanisa hiyo iliisha watu wanakuja. Ni yeye akujangi, mwambie Florence zako. Tuko na wewe uko. Ikiwa unamfanyia Mungu kazi wewe peke yako, fanya. Angalia ni wapi utafanyia Mungu kazi. Watu wanafikiria kufanya kazi ni kupiga tu makofi, ni uongo mtupu. Fanya kazi ya Mungu kwa kujitolea, mpendo. Utaona Mungu akitenda mambo mazuri. Na Asifiwe. Hilo neno linakusaidia ama halikusaidii? Halikusaidii? Linakusaidia? Tuko mstari gani? Hapa namba 9. Naye mfalme, maana already Daudi amefunga macho. Hapa Daudi haoni, huyu kijana aliua. Aliua akaenda. Kwanza ameua mtoto wa Daudi. Na sasa vile ameenda Gasheru, sijui Gashuri ama ni wapi. Amerudi kwa njia ya kudanganywa. Na vile amerudi, sio Daudi amemtengenezea magari, amejitengenezea mwenyewe. Na vile amerudi, huyu Absalom amejiundia watu wa uongo, mabodyguard. Nina imagine Daudi akitoka nje, anaangalia soja amekaa hivi, yeye ni wa Absalom. Anaangalia baba ya Absalom. Na anaangalia Absalom. Anakanyanga kubwa kubwa. Naona Daudi akisema, ukiona kikanyaga hivyo, ni bodyguard ya kijana yangu. Achana na yeye. Baba, usikae chini mtoto abomoe nyumba ati anaifanya irefuke hivi na hujamkubalisha. Hata mimi ni mimi peke yangu. Nikitaka kujengea babangu siwezi enda tu kujenga anyhow mpaka nimuulize, baba, ungetaka nijenge wapi? Nataka kukujengea hivi. Ungetaka nifanye nini? Ungetaka kitu inakaa aje? Maana naheshimu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaambia hata kitu ukileta kanisani, wacha kuleta tu na kikae, pitishia kwa mchungaji akague kama iko sawa. Unaweza leta kitu ambao kiko kinyume. Hata mafuta niliwaambia, si mafuta yote utaleta tu na uweke hapa. Ipitie kwa mchungaji, maana mimi ni taa. Nimewekwa hapo niangalie. Anything ikienda wrong ni mimi nitagongwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nasema hata kama Mungu amekutuma, umesema umetumwa na Mungu ni sawa. Lakini ikiwa sio Mungu, hiyo kitu haitaenda mbali. Nitakuruhusu wewe sema. Lakini kama sio Mungu amekutuma, huwa inakurudia mwenyewe, inakukula. Hoi. Mungu mwenyewe anaangalia walio wake. Na sauti ya Mungu. Kondoo wale wazuri wanajua sauti ya mchungaji. Absalom asiwe katika nyumba ya Mungu. Maana akiwa katika nyumba ya Mungu atatufanya tuende katika njia ambayo haistahili. Sasa hapa mfalme, naye mfalme akamwambia enenda kwa amani. Basi akaondoka akaenda Hebroni, mpaka anachukua baraka ya babake ati enda, go in peace. Hakumwambia go na kisirani. Mara ya kwanza alienda na kisirani, lakini sasa anaenda kwa amani. Ndio hata baba akisikia mtoto amekuwa mfalme hana shida, alishamruhusu. Naye mfalme akamwambia nenda kwa amani. Basi akaondoka akaenda Hebroni. Lakini Absalom akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarubeta ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki huko Hebroni. Sasa hebu angalia, nimekwambia huyu mtu sijui kichwa yake inakaanga aje. Ameshaweka watu waende wapeleleze huko katika kabila zote za Wanaisraeli. Huyu Absalom ameshaweka watu huko waende wapeleleze, na anawaambia nao hawa, imagine amepanga watu waende huko wakapeleleze. Na pia na yeye pia kuna kundi yako nalo, na hajawaambia kuma kuna watu, amewaambia mkisikia tarubeta nikiingia huko mshangilie. Yaani huyu jamaa ana plani mambo. Ushaiona mtu ana plani vitu na zinaingiana tu, mnaona ziko sawa, lakini kumbe si sawa. Mtu amepanga mambo na baba hajui. Si angeambia baba, kama Absalom angekuwa sawa, angeambia baba yake, na mimi ninaenda na watu kadhaa na wataenda wakipiga tarubeta na alafu watangaze waseme nimekuja kumiliki huko. Yeye ameambia baba nimeenda kuvunja Lakini sasa hapa ametuma watu waende wapeleleze. Hebu sikiza vizuri, msiwe ni mimi nimeongea. Lakini Absalom akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema. Kusema namna gani? Mara mtakaposikia sauti ya tarubeta, anawaambia waende na waseme, mtakaposikia tarubeta. Hii tarubeta inasema nini? Mtakaposikia sauti ya tarubeta, ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki huko Hebroni. Ni Daudi, ni Absalomu ametoa hiyo maneno. Ebu endeni mpeleleze watu wa hizo kabila huko, naenda Hebroni, na muwaambie mtakaposikia tarubeta ikilia. Juu already anawaambia mjue nikikaribia kuna tarubeta zitapigwa. So endeni huko mualati watu, mwambie mtakaposikia tarubeta ya Absalomu ikilia, mshangilie mkisema Hebron, Absalom amekuja kumiliki Hebroni. Sasa huyu mtu si nimemsikia hadi mimi nikiwa hapa akiambia babake anaenda kuvunja nadhiri. Na mbona anaenda kumiliki? Na ujue huko kwote ni kwa baba yake bado. Huyu mtu ni nini pa? Nimemwambia huyu mtu ni hypocrite. Huyu mtu ni mnafiki mbaya zaidi. Ameshadanganya babake. Na usisahau baba alimkaribisha nyumbani woye. Hata yeye angemkaribisha. Unaona alimkaribisha akachoma shamba ya ndugu yake. Aliua ndugu yake ule mwingine. Sasa ule ndugu akaplan huyo Absalom arudi home na aende ampembeleze kwa babake. Lakini ona ameshachoma hata hiyo shamba ya ndugu yake. Sasa ndio huyo anakuja kusumbua hata baba. Alikuja Absalom kufanya nini? Si angekaa huko Geshuri. Geshuri. Angekaa huko Geshuri. Na hiyo Geshuri ya huko. Sasa amedanganya. Oh my God. Ni kama sasa mtu akitaka kurudi kanisani na amekuwa destroyer. Akuja na tujaro njaro njaro njaro. Kama mchungaji hayuko sawa atamaliza yote mahali hakuwa amemalizia. Ndio mnaona neno huwa linafanya linafungua watu macho. Hili neno liko powerful ukisikiliza kwa makini. Kuna wale watu wanakuanga wameua huduma. Akienda anataka tu kurudi maana ana miss palikuwa pazuri. But bado amebeba ile. Baba asipokuwa sawa huyu mchungaji akubalie ule mtu amkupatie, amekupatia shida times shida plus shida divide by shida. Kanisa kwisha. Tuko very keen hata ukituona. Na sio kwa umbaya. Tunachunga sana kazi ya Mungu. Maana destroyer ako mlangoni. Anabusu watu pale. Anawaambia huku hamwezi okoka, huku hamwezi ona Mungu. Aendeni mtafute pahali pengine. Ako mlangoni. Na lazima mchungaji Joseph uwe makini kuangalia nani ako mlangoni. Nani anazuia? Kuna watu wanazuia kupitia midomo. Huyo pastor si mzuri. Kanisa iko. Absalom. Mtu anatafuta namba ya mchungaji, anaambia unatafuta hiyo hata niko nayo, lakini usishinde ukimpigia juu yako hivi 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 hivi. Absalom anagongea juu. Ko mayai inavunjika. Haitatoa kashui. Maana Absalom ako pale, kuku ikitaga mayai anavunja. Tunawaona. Na mchungaji amepewa macho kama hiyo, ako very tough. Na sio mbaya, analainisha kazi ya Mungu. Na wewe mchungaji lazima uwe uko sawa kurekebisha mahali pako shida. Tunapewa watu hawajakamilika ili tuwalainishe. Enda upelekee ule mtu miti atoe mbao. Umempea miti ingine inakaa hivi na unataka mbao. Hakuna mbao inaendanga kona kona.
Lazima apige randa, apige randa, na anaangalia na kamacho kengine, anaangalia, anaangalia hiyo, anaangalia. Anaiwewe ukiwa mbali unaona iko sawa, lakini kwake haijakamilika. Hivyo ndivyo Yesu anataka tupige randa maisha yenu, tuone uko sawa, kila kitu kiko sawa, maana mbinguni hautaingia ukiwa kombo kombo. Hapana. Hakuna mahali Yesu alisema na wale wanapita kwangu watapita kwa malaika, waende kwa Danieli, waende wapi? Hakutuambia njia za songo songo. Alituambia ukitaka kuona Baba pitia kwangu straight. Kwa hivyo ukiangalia hivi uone Yesu ndiye huyo, kwa hivyo Baba ako hapo tu karibu. Ni kama vile ukiambia mtu unataka kwenda Makongeni, unaona hiyo barabara? Hiyo barabara unaona pale kwa ile nyumba Makongeni iko hapo mbele. Kwa hivyo ushampa direction. Lakini mtu mwenye anataka kwenda Makongeni unaanza kumwambia unaona huku utapita hivi. Alafu uvuke, kuna mahali utakuta panaitwa Njomoko. Na huyo mtu ako pale tu anataka kwenda Makongeni. Unampa story ya Jomoko, utapita Bidco. Kuna UTI, unaweza hata enda UTI. Huyo mtu umsaidii. Haumsaidii. Na mbinguni hiyo ndio njia ile hatutapitia. Hatutapita hiyo ya kombo kombo, tutaenda straight. Kama ni wokovu ni wokovu. Hakuna wokovu plus nini. Wapendwa, msikize hiyo neno, litakuwa msaada kwako. Na haliwezi bo, kama mimi linanibariki hata wewe linakubariki. Yes, huyu jamaa akaambia, lakini Absalom akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema mara mtakaposikia sauti ya tarubeta ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki huko Hebroni. Na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao wasijue neno lolote. Kuna wale already wameshaenda. Then kuna wengine 200 hawajui kuwa kuna plan iko mbele. Hawajui. Imagine tumetoka na nyinyi hapa tunaenda Embu na siwaambii tunaenda kufanya nini. Wajinga. Hawajui. Maana Absalom ni kama bubu tu. Ananyamaza tu, anaplani mambo yake kisirisiri. Haambii hawa watu 200 kuwa mahali naenda kushangiliwa. Kwa hivyo itakuwa hata surprise kwao. Wasije wakaambia baba ama nini, mimi hata hapo sielewi. Na hao watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu. Unajua kwa nini wanatoka pamoja na yeye? Juu already ashaambia baba, naenda kutoa sacrifice, naenda kuvunja nadhiri. Kwa hivyo hata akienda na watu 200 baba hana shida. Anaona akiwa mtu mzuri sana. Maana alirudi nyumbani na wakakukarora thirikari. Amekuja kupindua serikali ya baba. Na baba haoni, maana yeye anaona ni mtoto. By the way, Absalom alikuwa very handsome man. Alikuwa mtu mzuri. Yaani niseme, unaona wale watu warembo, huwezi mtoa makosa yoyote. Naongelelea urembo physically. Wacha matendo, physically. Ukiangalia mtu ni mrembo, hakuna mahali utamtoa makosa. Kama ni mguu yake iko sawa, kucha ako na zote, si kama zetu zingine zilienda na mawe mbele. Kucha zote ziko sawa. Akiinua mkono tu hivi, si kama hii yangu. Hizo kucha ni kama zimechongwa pale, ziko na V, ziko smart sana. Kamkono hata akalimangi, kako sawa, ako mrembo. Si mkonde, si mnono, si mweusi, si mweupe. Kama ni nywele, si kama hizi zetu zimeisha, zake zimekuja mzuri. Hawezi mtoa makosa. Yake si fupi kama yetu, yake ni mrefu na iko sawa. Lakini hypocrite. Huyo mtu ni mzuri, lakini ndani ni msherati sugu. Ako mzuri sana, lakini anatumia madawa ya kuvuta wa baba za wenyewe. Ni mzuri sana, hata unayemsalimia anasema thank you, lakini anakaa ile samaki wa majini, tumuitanga wa jogo. Ule nusu ni mama. Kama ako sijui, but Tuseme tu. Takwambia hai, lakini nusu ni samaki. Anauliza utafika lini ya kutafuna. Nakwambia hai, lakini ako nusu mtu. Anafanya kanywele hivi anakwambia si kuja tuoge. Kuja tuogelee. Wewe kiherehere yako unaenda. Ndio utastukia. Nusu ni nyoka samaki. Nusu ni mtu. We ulipendezwa na uso, haujui ni hypocrite. Yeye ni samaki mla watu. Wewe umeona samaki mwanamke wa boma. Taenda kuoe huko utajua vile kuna kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Absalom ungemtoa makosa Simon. Maana alikuwa mwanaume very handsome. Unaona wale watu wazuri hata unaona anafaa. Hata akifanya makosa hata amuulizi. Na tuliona hivyo hata sisi tukiwa shule. Wale warembo warembo wazuri hawakuwa wanachapwa tukichapwa. Lakini yule ambaye ako ugly face anawekelewa viboko ni kama yeye ndiye ako na makosa. Wale watu ambao wanakaa hivi hivi, mama alipagi school fees, hawapepagi lunch, hao ndio wanaonewa. Anaambiwa beba mizigo hii, uende ubebe maji, enda mchote kuni huko. Lakini yule mwenye ni mzuri na mama analipa school fees vizuri, ataambiwa enda kwa class. Na akienda kwa class ndio upiga makelele. Mwalimu akikuja hamuulizi. Naongelelea mambo ya roho ya Absalom ndani ya watu. Wale watu wazuri eh? Hata atakupangia mahali kaa chini vizuri. Lakini amekuwekea mamwimba ukalie. Naogopanga wao watu sana. Wale watu wanapenda sana kuniambia mchungaji, umenisaidia sana. Acheni tu niwaambie. Mchungaji, kama sio wewe singekuwa hapo nilivyo. Hao watu nawaogopanga sana. Hata heri mtu mwenye ananyamaza. Mimi Agnes naogopa. Ule mtu anakuja ananiambia, "Hey pastor, without you siwezi. Umenisaidia, kwangu kuko sawa, mimi niko sawa." Naogopanga hao watu sana. Maana mwisho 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 wanakuonyeshanga kivumbi. Ule mtu atakuja akuhagi akulilie sana. Pesa umenisaidia. Pesa huyo amenisaidia. Muangalie hizo testimony sana. Sijasema mkague watu, but mingi 90% ha. Naangalianga nasema no leo. Wacha wakati wa mifupa ifike. Kuna watu watatoroka wakitafuta nyama. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na watu hao 200 wakaenda bila wao kujua neno lolote. Absalomu naye akatuma kumuita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao ikawa na nguvu, maana watu waliokuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi. Sitaki hata nifikirie tu nifikishe namba 15. Mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyoni ya watu wa Israeli inashikamana na Absalomu. Basi Daudi akamwambia watumishi wake wote waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakayeokoka mikononi mwa Absalomu. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi na kutuletea maovu na kupiga mji huu kwa makali ya upanga. 15. Hao watumishi wa mfalme wakamwambia mfalme, angalia, sisi watumishi wako tu tayari kutenda lolote atakalolichagua bwana wetu mfalme. Basi mfalme akatoka na watu wa nyumbani mwake wote wakafuatana naye. Mfalme akaacha wanawake 10 masuria ili kuitunza nyumba. Mfalme akatoka na watu wote wakamfuata, wakakaa kidogo katika Beth-Mehaki. Hebu angalia babake sasa ametoroka. Nataka kuongea kitu mahali hapo. Watumishi wake wote wakapita karibu naye, Na Wakarethi wote na Wapelethi wote na Wagiti wote, watu 600 walioandamana naye kutoka Gathi, wakapita mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akamwambia Itai Mgiti, mbona wewe unakwenda pamoja nasi? Rudi ukakae na mfalme, maana wewe umgeni tena umtu uliyefukuzwa mahali pako mwenyewe. Kwa kuwa umekuja jana tu, kwa nini nikusumbue leo na kukuzungusha huku na huko pamoja nasi? Nami hapana naenda niwezapo kwenda. Rudi wewe ukawarudishe na ndugu. Naye Itai akamjibu mfalme akasema, kama ishivyo Bwana na bwana wangu mfalme aishivyo, hakika naye yake kila mahali atakapokuwepo mfalme bwana wangu, ikiwa ni kwa kufa au ikiwa ni kwa kuishi, ndipo atakapokuwa na watumwa wako. Basi Daudi akamwambia Itai, haya, enenda ukavuke. Akavuka Itai Mgiti na watu wake wote na watoto wadogo wote waliokuwa pamoja naye, na nchi yote ikalia kwa sauti kuu, nao watu wote wakavuka. Mfalme mwenyewe naye akavuka kile kijito Kidroni, na hao watu wote wakavuka wakielekea njia ya nyika. 24 Na tazama, Sadoki naye akaja na Walawi wote pamoja naye, huku wakilichukua sanduku la agano la Mungu. Kisha wakalitua hilo sanduku la Mungu. Abiathari naye akapanda juu hata watu wote walipokwisha kutoka mji. Naye mfalme akamwambia Sadoki, rudisha sanduku la Mungu mjini, nikipata kibali machoni pa Bwana atanirudisha na kunionyesha tena sanduku hili na maskani yake. Lakini akisema kama hivi, mimi si radhi kamwe kabisa. Basi mimi hapa na anitendee kama aonavyo kuwa ni vyema. Kisha mfalme akamwambia Sadoki kuhani, angalia, rudini mjini kwa amani na wana wenu wawili pamoja nanyi, Ahimaashi wana wako na Yonathani mwana wa Abiathari. Angalia, mimi nitangoja penye kivuko vya jangwani hata litakapofikiria neno la kunipasha habari kutoka kwenu. Basi Sadoki na Abiathari wakalichukua sanduku la Mungu wakarudisha Yerusalemu, wakakaa huko. Daudi akapanda akishika njia ya kupandia mlima wa Mizeituni akilia alipokuwa akipanda, naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hata viatu akaenda hana viatu, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao, kila mmoja wao akapanda juu wakilia wakipanda. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatikana na Absalomu. Daudi akasema, Ee Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linamalizia. Wacha nimalizie kidogo tu. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama, Hushai Mwariki akaja kumlaki na joho lake limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake. Oh. Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami utakuwa mzigo kwangu, lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalomu, nitakuwa mtumishi wako, e mfalme, kama vile nilivyokuwa mtumishi wa baba yako tokea zamani, ndivyo nitakavyokuwa mtumishi wako sasa. Ndivyo utakayovunja shauri ya Ahithofeli kwa ajili yangu. Je, hawako Sadoki na Abiathari makuhani pamoja nawe huko? Basi itakuwa kila neno utakalolisikia katika jumba la mfalme utawaambia Sadoki na Abiathari makuhani. Angalia, wanao huko pamoja nao wana wao wawili, Ahimaashi mwana wa Sadoki na Yonathani mwana wa Abiathari. Nanyi kwa mikono yao mtanipelekea habari ya kila neno mtakalolisikia. Basi Hushai rafiki ya Daudi akaingia ndani ya mji, naye Absalomu akafika akaingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kumalizia kwa sababu gani? Nilikuwa nataka ujue alipoingia Daudi babake alishatoroka. Na hakuna kitu baya kama baba kutoka katika territory zake kwa sababu ya mwanae. Aliogopa mtoto wake. Na ni yeye mwenyewe alimkubalisha kurudi kule Yerusalemu. Sasa unaona Daudi ametoroka na jeshi lake. Na kuna wale ameacha, kuna wamama kadhaa aliacha kule kwa hiyo boma.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mbaya kama mzazi kuondoka kwa mbomba anaacha watoto. Ni mlimwaigwa, mshaisikia mzazi akisema mimi ninawaacha na ninaenda, maana amechoka na familia, amechoka. Hata yule mama ubeba vituko na anaenda, anakuanga amewinu, kuna roho inakuanga imemuwinu, anaondoka kwake anaenda. Haufai kuondoka kwako, haufai. Mpaka huyu kijana ambaye anafuata Daudi anamwambia utaniaibisha, maana udongo wako ushadungwa, rudi kule. Imagine Daudi baba ya Absalomu akitoroka kwa sababu ya Absalomu. Hiyo ni huzuni kubwa. Kwani imekuwaje huyu mtoto sumbua hivi? Imekuwaje? Auwe mtoto ndugu yake, achome shamba ya ndugu huyu mwingine. Sasa amefanya baba atoke na hata ameshachukua serikali ya baba. Kuna watu wako namna hiyo. Na ninaongelelea hiyo mambo kwa sababu iko. Unakuta baba na mama wameuawa na kijana yake, na kijana ametake over. Kwa hiyo jamii ndiye kusema. Ama mama aliyekasirika akaenda. Sasa kuna ule kijana uongea. Mwangalia watu wako kwa familia zetu sana. Wale ndio uongea. Wanafanya hata wazazi wetu wanagonjeka. Ako na roho ya Absalom. Destroyer. Hata kwa kanisa wako, kwa familia wako, kwa nchi yetu ya Kenya wako, na wanakuanga wamenyamaza sana. Wanaongeanga kama malaika sana, lakini ndani ako na mikuki kama hiyo unaona. Kuna jama amepanga, maroho amebebanisha za kufuruga ile jamii. Kuanzia leo usitoroke kwa sababu ya Absalom ndugu yako, kwa sababu ya Absalom mshirika mwenzako. Usitoroke, usitoroke kamwe. Usikae wale watu ambao wanasturiangwa na kajambo kandogo wanakimbia huko na huko. Absalom ni roho ya unafiki. Kwani Delila, si Delila ako na hiyo roho? Delila aliweza kuangusha jamaa mzima sana. Jamaa aliweka siri miaka mingi za nywele yake. Alikuwa anaitwa aje? Samsoni. Wacha nikufanya hamsomangi Biblia. Jifundishe kusoma Biblia. Samsoni alikuwa na nguvu za Mungu na ilikuwa siri. Niliwaambia pale mtoto ako na roho ya Absalom anafunuanga siri za boma. Samson alikuwa na siri za familia, maana mama yake aliambiwa utazaa kijana ako na nguvu na asiwahi nyolewa, maana nguvu zangu mimi inaweka kwa nywele ya Samsoni na kusijulikane mtu yoyote atajua, maana akijua itakuwa shida. Na Samsoni ni kijana yangu, nimemweka pale apigania watu wangu. Sasa kuna hii roho ya Absalom iko ndani ya Delila. Delila nimekuambia kuna wale wa mama warembo, lakini ndani ni msaliti mkubwa. Unaweza